Hebu kuja, kuja, kuja.
These guys bana. Wako charge.
Nimelipa fine na nimeshinda kupata risiti yangu ya kurelease. Sasa je, wananiambia ukikaa hapa siku 3 unalipa dola 50, hata si kile shilingi ya Kenya. Manake hapo kuna biashara ambayo hatuelewi. Parking fee tunalipa $50 na tuko Kenya hapa, hata si Kenya shilling. $50. Sasa mimi nimelipa fine na nimeshinda kupata risiti yangu ya kutoka, nitalipa namna gani? Na hii nilikuwa nafanya hii barabara mwaka mingi sana, nilikuwa napita hii mafuta ambayo sasa hivi wamenipiga fine. Nilikuwa napita kila siku hapa, waliniambia gari yako imezidi 1180. Manake hapo yani, na nilibeba mafuta ile nilikuwa nabeba, hata gari yangu ilikuwa haina mafuta ya main tank, ilikuwa hakuna. Nilikuwa napita nilikuwa na 750 na 40 super. Sasa hii niko na 40 super na mafuta 100 ya main tank, na walinipiga fine karibu 500,000. Kwa hivyo unaona hapa serikali tunaomba waangalie hii mizani tafadhali sana, juu ukitoka Mombasa upite Mlolongo nini, upite Marekani, upite Gilgil, wapi, kila mahali watu wanakuambia gari imezidi hapa na iko na mulikimisi. Kwani mimi nilibeba wapi? Hiyo mzigo imetoka wapi? Ama hewa ndio tunabeba inazidisha hivi? Tafadhali tunaomba serikali hapa, tunahangaika bure. Hii inaonekana mambo ya binafsi, hii si kama serikali inatutesa hivi. Tafadhali waangalie hiyo mambo bana, wadereva wasiteseke kwa barabara.
Mimi nilitoka Mombasa siku ya Alhamisi. Nilipofika hapa Ijumaa nikaambiwa gari imezidi. Na wakati nimepima hata poti kwenyewe nimepima gari haina uzani zaidi ya hapo. Kuja kufika Webuye tunaambiwa gari imezidi na kilo 880. Nashangaa kutoka Mariakani, Mlolongo, Gilgil mpaka hapa, na kuna ile nini weighbridge ya Dongo Kundu. Mombasa kwenyewe kuna weighbridge mbili na lazima tuzikanyage. Hapa kuna nini inaendelea Webuye? Uozo wa Webuye lazima ijulikane. Wafanyikazi wa Webuye ni watepetevu, hawana heshima kwa madereva. Lazima tujue ni nini inaendelea hapa Webuye. Yangu ni hayo tu. Hapa hakuna kitu ambacho kinaongeza uzito, maanake tunapotoka Mombasa container imefungwa. Iko paka na seal na iko na mulika mwizi ambaye ni ICT tracking. Tunashangaa tunaambiwa hapa kwamba container imetingika. Sisi tunapoenda mahali pa kushukisha mzigo, sisi huwa tunashuhudia container imepangwa mzigo mpaka juu. Hakuna vile mzigo itatingika irudi nyuma ama irudi mbele. Hapa ni wewe hao wenyewe wanajua ni nini wamefanyia hii weighbridge. Lazima ijulikane. Na wanaohusika na mambo ya weighbridge. Weighbridge ya Webuye imeoza. Hatuwezi sema ati weighbridge ya Webuye ni nzuri. Weighbridge ya Webuye imeoza. Lazima iangaliwe kuanzia kwa msimamizi wake na iende paka kwa ministry. Kenya waangalie weighbridge ya Webuye. Ni hayo tu.
Nimefainiwa shilingi 311,712. Hiyo pesa nimeambia bosi yangu kweli ameilipa on Saturday saa 5 asubuhi. Leo ni Monday, sijareleasiwa Webuye Weighbridge. Niko hapa kutoka Saturday nimelipa mpaka leo, ila ninapoingia kwa hii ofisi ya Webuye wanajibu tu, naambiwa system ni mbaya, system ni mbaya, system tunarekebisha. Ofisi yetu haijatuambia turelease magari. Lakini ninapouliza Mariakani Mombasa, wale watu walilipa na system ikiwa mbaya, wamereleasiwa wameenda. Je, mbona Webuye nimelipa on Saturday Mpaka saa hii sijareleasiwa ya kwamba shida ni system. Je, system, serikali ya Kenya, sisi kama madereva tunaumia kwa hii barabara na tunaumizwa na weighbridge ya Webuye. Sasa hii shida nataka kwamba ifikie wahusika siku ya leo Jumatatu ni saa 8, ni saa 8.
Webuye.
Hii story tunataka iishe. Kwanza mimi mwenye nimefanya payment, hiyo pesa ni mingi na sijareleasiwa. Mwenye mzigo anataka mafuta yake, bosi yangu anataka gari iende. Mimi njaa imezidi kwa yadi, nimekaa kwa yadi, na sababu nimekaa kwa yadi ni kwamba ni system. Kwa hii serikali ya saa hii, generation yenye tuko saa hii, maneno ya system tulimalizana na hiyo, ni kitu tu ya kufanya mara moja na kuondoka. Ni hayo tu.
Nimetoka Mombasa on Friday, nilikuwa nimebeba mzigo wa kwenda Kabeka, na huo mzigo nimepita weighbridge ya Mariakani, nimepita weighbridge ya Nairobi ambao ni Mlolongo, nimepita weighbridge ambao ni ya Gilgil, nimeingia Webuye leo asubuhi. Kile chenye wameniambia nimepitisha tani 600. Bosi wangu ameniuliza hizo tani 600 nimetoa wapi? Kwa sababu hizo weighbridge zote nimepita kutoka Mombasa, hakuna weighbridge hata moja nimefanya nini? Nimeambiwa ya kwamba nimezidisha. Nikifika Webuye naambiwa nimezidisha. Hii weighbridge ya Webuye ina shida gani? Na nikiuliza swali, hao watu wa weighbridge ya Webuye wakati tunawauliza wanatujibu kijeuri. Ni kumaanisha wakituona sisi madereva wanatudharau na wajui ya kwamba sisi ndio tumeweka kwa ofisi. Madereva wa transit tunaumia mbaya sana. Kile chenye ningeomba watu wenye wako Webuye weighbridge wote kuanzia mkubwa mpaka mdogo hawana heshima kwa madereva.
Mpaka sasa manager haja.
Saa hii manager wa Webuye mwenyewe hajaingia, wadogo wake ndio wako hapo na wanatujibu kijeuri. Kitu ingine ya mwisho nilikuwa naomba madereva wa transit tunadharauliwa sana. Ofisi kuu ambayo inahusika na mambo na weighbridge, hii weighbridge ya Webuye either iondolewe, wafanyakazi wako hapa watolewe, ama irekebishwe, ama kama sivyo tutagoma, na tukigoma itakuwa mbaya. Hayo ndio yangu niko nayo.
Hapa kwanza tumepakia poti Mombasa, tumepakia compact mzigo ya kwenda Sudani. Tumekuja Mariakani, tumeshikwa, tukalipishwa, tukalipa faini, tukatoka tukaja kufika Mlolongo, tukaingizwa ndani, tukaambiwa tuendelee na safari. Tukatufika Gilgil, tukaambiwa tuendelee na safari, lakini wakati tumefika Webuye ndio wakatuambia mpaka tulipe top up. Tukawauliza top up ni ya nini? Kwa sababu tuko na risiti ya kutoka Mariakani. Sasa tunajiuliza hii weighbridge ni ya mtu binafsi ama ni ya serikali? Cha pili, hapa tuko hakuna maji ya kuoga, hakuna vyoo, hakuna yani chochote. Ya tunaomba usaidizi tuone kama tunasaidiwa. Ndio.
Kutoka Mombasa nimekuja Mariakani, gari yangu ikanionyesha green nipite. Nimekuja Mlolongo, nimeonyesha green nipite. Nimekuja Gilgil, kaniambia niingie weighbridge, nikaingia, nikapima, wakaniambia enda safe journey. Nimekuja Webuye, wananiambia niko na kilo 400 itoke nyuma iende mbele. Sasa mimi nashindwa, hizi weighbridge zenye nimepita zimekuwa sawa? Webuye tu ndio iko na shida. Ni hayo tu. Kutoka Jumamosi niko hapa. Hata bosi yangu amenipigia na niwe nini mbaya. Ananiambia anaona kama nimeenda biashara ingine. Nimekaa hapa mpaka wa leo, system ni mbaya, hakuna network.